To your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart.
Septemba 14, 2025. Ninayo furaha kukukaribisha tushiriki pamoja kutafakari neno la Mungu ambalo linapatikana kupitia Rhapsody ya Uhakika kwa Kiswahili ama Rhapsody of Realities kwa Kiingereza, lakini pia kwa lugha nyingine mbalimbali duniani zipatazo 8,000 na ushei, pamoja na lugha za makabila kama labda Kinyiramba, Kinyaturu hivi, labda Kinyakyusa. Ni lugha mbalimbali ambazo zinapatikana, na huu ujumbe unakujia kila siku kama nilivyosema, unaandaliwa na Mchungaji Chris. Hii ni Sauti ya Rhapsody. Ujumbe wetu leo unasema ahadi zimetimizwa katika Kristo. Ahadi zimetimizwa katika Kristo. Neno la msingi liko katika Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 ambao unasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Katika ufafanuzi, mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris anasema ahadi za Mungu si za mashtaka wala hazisubiri kutimia. Nitarejea tena mstari huo. Ahadi za Mungu si za mashaka wala hazisubiri kutimia. Katika Kristo, kila ahadi ambayo Mungu amewahi kuitoa tayari imetimizwa. Huna haja ya kulialia, kumsihi, kusubiri au kushangaa, kwa sababu kwake jibu ni ndio na uthibitisho ni amina. Haleluya! Hebu fikiria ahadi zote nzuri za Agano la Kale, baraka zote za Ibrahimu, zote zimetimizwa ndani ya Kristo. Sasa kwa kuwa uko ndani ya Kristo, tayari umemiliki baraka hizo. Umepokea ahadi ya Roho na utimilifu wa uzima wa kiungu. Katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inatuambia kwamba uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Haleluya! Kila baraka unayoweza kufikiria, kila kitu chema unachoweza kutafakari ndani ya Kristo Yesu tayari ni mali yako ya sasa. Cha kusikitisha ni kwamba kwa sababu ya kuto kujua uhalisia huu, baadhi ya Wakristo wanaishi kana kwamba bado wanajaribu kupata kile ambacho Mungu amewapa tayari. Wanaomba na kulia na kulilia kile wanachopaswa kukiri tu na kupokea kwa imani. Ulizaliwa katika urithi usioharibika. Mambo yote ni yako sasa. Ukiangalia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 na 22, neno linasema hivi: basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu. Haleluya. Kwa maana vyote ni vyenu, kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwepo, vyote ni vyenu. Haleluya. Neno linasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 32, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Haleluya. Hii inamaanisha kuwa hakuna chochote kinachozuiliwa dhidi yako. Mungu alikupa aliye bora zaidi, Yesu. Pamoja naye alikupa kila kitu bure: uzima wa milele, haki, afya ya kiungu, ustawi, hekima, ushindi na kadhalika. Ni wakati wa kuacha kutafuta na Na kuanza kutembea katika baraka. Furahia urithi wako katika Kristo. Tamka, vitu vyote ni vyangu. Baraka zote na neema za Mungu ni zangu. Nami ninafurahia sasa hivi. Ikiwa kimeandikwa katika neno, basi tayari ni chako. Jimilikishe kwa maneno yako. Furahi kama mtu aliyepokea. Ishi kama mtu ambaye amerithi baraka. Oh, haleluya. Wewe si ombaomba katika ufalme. Wewe ni mmiliki. Ahadi zote ni zako, na katika Kristo zote zimetimizwa. Utukufu kwa Mungu. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, ni furaha iliyoje kujua kwamba katika Kristo nimevimiliki vitu vyote. Baraka zote na kibali cha kimungu ni vyangu na vinanifurahia sasa hivi, na ninavifurahia sasa hivi. Ninatembea katika afya ya kiungu, ustawi, haki na ushindi. Hakuna kinachokosekana au kinachopungua katika maisha yangu. Ninaishi katika utimilifu wa baraka za Mungu katika jina la Yesu. Amina. Basi masomo zaidi katika somo la leo tunayapata kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, pia Warumi sura ya 8 mstari wa 32 na Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Haleluya. Maneno mazuri ya neno la Mungu. Nataka tutafakari pamoja na wewe kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuvisikia, alafu kwa sababu hukuvitilia maanani, havikuingia vyema kwenye ufahamu wako, na hivyo vikazama katika moyo wako, basi vinakuwa vinakupita tu hivi kama maji, vinapita kama maji. Nataka nikupe changamoto kidogo. Wakati unapokwenda kanisani au unapolisikia neno la Mungu, ama kwa njia hii ya kutafakari sauti neno la Mungu, ama kwa namna yote ile, jipe mtihani wa kukaa na kupata muda wa kutafakari. Ni kwa sababu watu walikuita jina lako mara nyingi mara nyingi mpaka kesho wanaendelea kukuita, ndio maana hupati shida kuitikia jina lako. Huo ni mfano rahisi kabisa. Wanakuita John au Yohana, wanakuita Zawadi, wanakuita Rehema au wanakuita Grace. Ehe. Kila wakati ufahamu wako unasikia na kusikia na kusikia, alafu huwezi kusahau kwa sababu wanakuita kila siku. Sasa ujumbe wetu huu leo unazungumza mambo makubwa sana kutuhusu sisi, kwa sababu tunapoangalia neno la Mungu si hadithi kwamba Mungu alizungumza na Ibrahimu, Mungu ni kweli ni wakati ule, lakini wakati huu zile baraka za Ibrahimu zimehamia kwetu, kwa sababu mzao wa Ibrahimu ni Yesu Kristo na sisi ni wa Kristo. Kwa hiyo tunapoendelea kusikia hili neno na kulitafakari, unalisikia neno na kutafakari kwamba ukirejea moja ya mstari tuliosoma leo, unasema katika ile Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3, unasema kwamba uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima ambao ni uzima wa milele na utauwa, maisha ya kiungu, kwa kumjua yeye, oh haleluya, aliyetuita. Angalia, Mungu ametuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Sasa haya ni maneno makubwa mazito sana ambayo ukikaa, jipe dakika 5 hivi au 10, usiwe na shughuli nyingi kwenye akili yako au moyo wako. Maana watu wengi wana shughuli nyingi, unawaza kile, unawaza hiki, unahamia huku, unawaza kile, unaangalia yule amesema hivi na yule, yani hujatulia. Lakini ukipata muda ukatulia mbele za Bwana, ukatafakari neno kama hili, kwa mfano mstari kama huu ambao tunaambiwa kwamba Mungu ametukirimia vitu vyote vinavyopasa uzima na utauwa, utaona kwamba Mungu ameshatupa vyote. Ndio maana hapa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris anasema ahadi zote ambazo Mungu alizitoa zimekwisha kutimia katika Kristo.
Sasa kama Mungu amekupa mpaka mwana wake mwenyewe, Biblia inasema mwana pekee akawa ametoa, hatupe nini tena? Anasema alishatupa kilicho bora zaidi, aliye bora kabisa, Yesu Kristo, na ndani yake ahadi zote zimetimia. Usianze tena kulialia, usianze tena kuombaomba, unachukua nafasi yako, unakiri na kutamka kile unachokihitaji. Oh, haleluya! Ujumbe mzuri kabisa. Basi kama una maswali ama kuna swala unataka kulifahamu zaidi, usisite kuwasiliana nasi. Lakini kabla nikupe nambari ya kuwasiliana nasi, ni kukaribishe katika ufalme wa Mungu. Nikualike katika ufalme wa Mungu. Kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, sisemi kama uendi kanisani. Kanisani unaweza enda au katika ibada yoyote ambayo dini yako inakupeleka ni sawa, lakini kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, maana Yesu haleti dini, hatangazi dini, anatangaza ufalme wa Mungu. Huu ndio wakati sasa. Sema sala hii baada yangu, ukiamini kwa dhati moyoni mwako na ukikiri kwa kinywa chako, huu utakuwa ndio wokovu wako. Sema baada yangu: O Bwana Mungu, ninakuja kwako katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Na ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu tangu sasa, kuanzia leo hii. Ninapokea kwa imani ondoleo la dhambi sasa hivi, na katika jina la Yesu ninapokea uzima wa milele ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Nakupongeza, hongera kama umesema sala hii baada yangu, hongera sana. Karibu katika familia ya Mungu, ya watoto wa Mungu. Kama una maswali, kama nilivyosema awali, una maswali unataka kufahamu zaidi kuhusiana na wokovu uliopokea, ama una jambo unataka kulijua zaidi, tuandikie alama kujumlisha 255 766 444 996. Haleluya. Mungu Baba aliye hai akubariki.